Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya ili ukomboe familia yako na kizazi chako, kubaliana na mwenzi wako kuhusu majukumu yako. Kubaliana na mwenzi wako kuhusu majukumu yako. Wewe kama umekuwa ni mgeni basi katika chaneli yetu hii, bonyeza subscribe, alafu bonyeza kile kikengele, alafu bonyeza upande wa all. Hakika utakuwa wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu kila tunapokuwa tunatuma. Na hapa ninaelekeza mambo ambayo wewe kama mkombozi wa familia unatakiwa kuyafanya ili ukomboe familia yako na kizazi chako. Na nimekuwa nikifundisha somo la mkombozi wa familia kwa muda mrefu sana. Unaweza pia ukafuatilia mafundisho yangu, yafuatilie vizuri. Lakini pia katika chaneli hii tunajifunza neno la Mungu, saikolojia na maarifa kwa ajili ya kesho yako. The Word of God, Psychology and Knowledge for your Future. Sasa endelea kuwa pamoja na mimi katika hatua hii. Na hatua ya tatu sasa, au kipengele cha tatu au jambo la tatu, kubaliana na mwenzi wako kuhusu majukumu yako. Hatua nyingine muhimu sana ya kuzingatia unapokuwa mkombozi wa familia ni kuhakikisha unakaa na mwenzi wako na mnakubaliana vizuri. Ni bora mwenzi wako afahamu mapema uzito na ukubwa wa majukumu ulionayo kuliko kufanya vitu bila yeye kujua. Itamuumiza sana. Mazungumzo haya ni muhimu ili mjue ni kipato kiasi gani mnakitenga kwa ajili ya majukumu yako, lakini pia majukumu yako ya kiukombozi, umeona, wa familia yako pamoja na kizazi kinachokuja. Lakini pia kama kuna watu wa kuwasomesha na kuwasaidia, ni watu wangapi kila mwaka na ni wenye changamoto zipi. Mazungumzo ya namna hii yatakusaidia kupata uhuru wa kusaidia ndugu zako bila vificho vyovyote na kwa namna rahisi zaidi. Lakini pia mke wako au mume wako au mwenzi wako atakuwa na afya pia, kwa sababu atatambua namna gani unawajibika, ni namna gani wito wako ulivyo hapa duniani, lakini ni namna gani una fight kukomboa familia pamoja na kizazi chako. Usipofanya hivi, utaishia kumfanya mwenzi wako awe analalamika na kunung'unika kila siku, na hatimaye hautaweza kupata baraka zaidi kwenye kile unachokifanya. Kama wewe mwenzi wako ndiye ana jukumu hili la ukombozi, basi jitahidi kumpa sapoti kutokana na makubaliano ambayo mtakuwa nayo. Usipofanya hivyo, pia unaweza kuamsha hisia za kuchukiwa na ndugu wengi na hata mwenzi wako pia, na mwisho wa siku mtakosa amani kabisa kwenye nyumba yenu. Endelea kuwa pamoja nami, usiniache na usiache kujifunza somo ambalo linafuata pia, au jambo ambalo linafuata. Kumbuka kuna mambo ambayo nakuelekeza uyafanye ili uweze kukomboa familia yako, lakini pia uweze kukomboa kizazi chako. Na hili ni jambo la tatu. Tunakwenda kusikiliza pia jambo la nne. Endelea kuwa pamoja nami. Pengine nazungumza na wewe ambaye sio mkombozi wa familia. Kama wewe sio mkombozi wa familia na kuna mtu unamfahamu, basi share ujumbe huu kwake yeye ili aweze kujifunza. Lakini pia unaweza ukaniandikia comment hapo. Pengine umekuwa mkombozi wa familia, umekuwa ukipambana na haujakutana na maarifa haya ambayo nikiyafundisha na leo ndo unakutana nayo, basi niandikie comment hapo. Wewe unatumia mambo gani kuyafanya ili ukomboe familia yako na ubalance pia familia ambayo unaitengeza wewe mwenyewe, yani majukumu yako binafsi ya kifamilia au ya kimaisha yako, lakini pia kizazi chako cha baadaye. Je, unafanya vipi? Hebu niandikie comment hapo ili watu pia waendelee kujifunza na mimi nitakujibu. Endelea kuwa pamoja nami. Twende tuangalie pia jambo linalofuata sasa ambalo unatakiwa kulifanya kama mkombozi wa familia ili uweze kukomboa familia yako na kizazi kinachokuja. Health life to you.